Mume wangu, vipi ile biashara ukasema utanifungulia?
No.
Maanake mi naona muda waenda na kama umesahau vipi?
Amna, mimi kusema ukweli mipango yote bado niko nayo. Basi nisahau mambo yote mpaka yale ya biashara. Ila unajua kutoka ya corona iingie, kile kipindi kilinitatiza sana. Na ile loan nayo nilichukua wakati mgumu. Sasa ilikuwa na wakati wa dhiki sana kuilipa. Biashara yenyewe ambayo tulifungua wakati ule pia haikufanya vizuri. Shaona. Sasa hivi mimi ninavyokuambia ni mshahara wangu unakatwa. Yaani unakatwa. Yaani nikwambia kile kiwango ambacho napata hata kutusimamia kwa mwezi ni shida. Ni mipango midogo midogo ndio unaona angalau mambo yanasonga hivi. Ila nakushukuru sana kwa kunisubiri. Na bado nitakuomba utafute nafasi katika moyo wako. Uendelee kuwa na subra. Mambo yakiwa sawa hivi, wewe mwenyewe unajua mimi nahonga kama mzungu wa Italy. Nitakupatia hela.
Sawa.
Utafurahi.
Tuseme inshallah.
Mke mwema
Inshallah.
Lakini Mungu ile mpira mimi sielewi. Mimi naona watu
atakufariji.
Hey, basi wale weupe ni Germany.
warukaruka tu pale.
Shaona? Na wale wengine ni England wale. Wale wa red. Unaona? Yaani hapa nakwambia leo mashini zimepatana pale. Hapo ukiniambia sasa nitoke hata ni kama ambaye wanifukuza peponi.
Yaani mimi niko tu hapa sielewi lolote. Cha tu nikusindikize wewe angalia.
We subiria, ukiona mpira umeingia kwa neti kule, haya basi ndio bao ile.
Sasa yako gani pale?
Karibu karibu. Nani? Mother Flowers.
Salamu alaikum.
Salam, vipi?
Vipi hali?
Nashukuru sana. Niambie.
Salama.
Salama. Ndugu yangu, kwani siku hizi hatupeani taarifa, unaingia tu kama vile
Unajua tena tumekuwa kama wanga Kipemba bwana, twaja bila taarifa.
Basi kama nilivyokuambia hapa ni nyumbani we. Unajua wewe rafiki kama ndugu.
Na mimi
Feel free wakati wowote ule kwako hapa.
uzima upo lakini?
Alhamdulillah, tunashukuru. Sijui utokako.
Shemeji naye?
Mimi niko poa alhamdulillah.
Kama unavyomuona bana.
Okay, sasa kaka Bin Juma, mi tatizo lilonileta hapa huko nilikotoka yamenifika kooni.
So ulitaka tuongee ama?
Itakuwa vizuri tukiongea.
Basi ngoja mimi niwache.
Sawa sawa.
Sio lazima shemeji aondoke. Nadhani pia kikaya yanamuhusu.
Kama uone faragha labda ina shida, unajua mimi ndo yeye, sisi ni kitu kimoja.
Sasa bwana Bin Juma, ile nyumba ninayokaa
Ndio ndio.
nimefungiwa.
Ile ile ya Mzee Buja.
Hiyo hiyo. Nadaiwa miezi 5.
Mzee naye.
Sasa tatizo langu lilikuwa suluhisho lake unaangalia kiasi kama 20,000.
Ndio.
Hizi siku 2-3 mimi nitakurudishia.
Sasa ndugu yangu, unajua kwamba nyumba za lala watu hazilali pesa.
Naam.
Hata sasa hivi kwa naongea na shemeji yako juu ya mambo hayo ya pesa, ila nilikuwa na wazo. Wazo langu ni hili bwana.
Naam.
Unaonaje ukae siku 2-3 hapa nyumbani wakati na mimi nakufanyia mchakato wa kupata hiyo pesa? Kwa sababu mzee Bujra mimi najua mkorofi. Ukienda kule mtakosana naye.
Sasa kaka, sio wazo baya, lakini tukiangalia nyinyi ni wanandoa, mimi kukaa hapa nitawanyima uhuru.
Ndio. Unajua mimi nilitangulia kwamba wewe ni rafiki kama ndugu. Sioni kama kuna shaka ama kuna shida. Wewe sisi hatuna hata mtoto hapa, vyumba viko tele huko. Unaweza ukakaa tu. No. Wewe usio na shaka. Kuwa free, hapa ni nyumbani. Muhimu tuangalie hili tatizo tutalisuluhisha vipi kwa.
Naam.
Sawa sawa.
Kama kuhusu hilo hakuna shida wala hamna shaka. Mimi nani wa kupinga?
Basi baby, hebu nenda kwa muangalie kitu.
Kitu chochote angalau ashikilie tumbo atujue alikotoka kuja mbio wala si unaelewa tena. Vipi lakini mambo mengine?
Twashukuru bwana. Mungu yasaidia.
Msaidie.
Tukiamka twapumua.
Usijali, haya ndio maisha, lazima mara uko juu, mara uko chini. Majaribu hatuwezi kuyaepuka.
Naam. Na wewe kazi zako zaendaje endaje? Kazi mishemishe?
Hivyo hivyo ndio kwa tunaongea hapo, unajua ile loan yanisumbua, lakini hivi karibuni nitamaliza, mambo yatakuwa sawa.
Ah. Bado hujamaliza kuilipa?
Ah, bado biashara zimekuwa tete sasa.
Haya, Mungu ataleta nafuu, utaimaliza pia. Inshallah, inshallah.
Shemeji,
Ah, shemeji yangu huyo.
naangalia mpira. Mi kuna kipindi nilikuwa nakifuatilia na bado dakika 2 tu kianze. Sijui tutakiangalia pamoja.
Ah, vile vipindi vyenu vya jioni jioni vya kuwafanya mwapika kuchelewa.
Kabisa.
Ah, sio vibaya, mpira wenyewe pia washafungana 2-2. Kiangalia kipindi na shemeji, hakuna ubaya.
Acha tukingoja.
Umesema dakika 2 eh?
Baada ya dakika 2 kitaanza sasa hivi.
Ah. Sasa shemeji yangu, mimi nilikuwa kuna mambo nataka nikwambie. Lakini kwanza nataka nijue shemeji, kifua unacho?
Kifua?
Waweza kuhifadhi?
Oh. Naweza, niambie.
Unajua sitaki shemeji yangu mi nikwambiayo nitakayokuambia alafu kesho mimi nikaonekana mbaya. Unajua dunia yenyewe ndio hii.
Wala hata usijali, wewe niambie tu.
Sasa shemeji yangu, huyu mumeo eti wa kukosa 20,000. 20,000 wakati huko nje, habari zake mimi ninazo. Huko nje huyu alipia paka watu gesti.
Gesti?
Ah, hujui kama yuenda gesti?
Mume wangu mimi na gesti?
Sasa nitakuwa namfananisha na nani jamani?
Shemeji, mume wangu ama
mume wako Bin Juma huyu, mimi rafiki yangu hivi hivi kama kidevu na barakoa, tuko karibu. Namjua mimi gesti zote huko wamjua. Mtaani pia washampa jina, yoitwa Bin Mapesa. Wewe endelea kumjua kama mumeo ama Bin Juma, huko pesa yagawanya kama MCA.
Mume wangu huyo.
Ah, wewe utadhani nitakuwa namfananisha ama? Na hivi tunavyoongea kuna mwanamke ashafunguliwa cosmetic. Kuna mwingine afunguliwa bookshop. Nisikize vizuri shemeji. Unajua nikiondoka sijui utayapata wapi tena. Yaani hapa leo niko kama baraka hapa shemeji. Yaani nikiondoka tu tabaki na taka zako kwenye masikio.
Mume wangu anafungulia watu biashara huko nje.
Yaani hata mimi huwa namshangaa, nasema hapa huyu ni MCA. Huwa namshangaa kabisa. Kulipia watu guest kabisa. Ah, oh my God. Kumbe mtoto wake yuko humu ndani tu ameketi kama mtungi wa gesi, hana ajualo maskini.
Mume wangu mimi yafungulia watu biashara, yuenda guest.
Wewe amekufungulia.
Shemeji, una uhakika ama?
Na uhakika shemeji yangu, nisikize. Wewe kuna biashara yote amekufungulia? Kuna biashara yote pengine shemeji yangu mfunguliwa na kaka pengine mimi sijui.
Yaani mimi mume wangu navumilia. Eh? Kumbe huko nje yafungulia watu biashara.
Maskini. Sasa mimi nilikuwa nakuonea huruma ndo kabidi nikwambie mtoto wenyewe. Usilie shemeji, usilie, usilie, usilie. Usilie, usilie, yatakwisha, yatakwisha.
Sasa mimi shemeji nifanye nini mimi mume wangu?
Kuhusu kujua cha kufanya ni kipi, hilo ondoa shaka. Niko hapa shemeji yako, niko hapa. Na sio kwa ubaya, eh? Sio kwa ubaya, sio eti mimi eti au sijui nafitinisha.
Shemeji yangu, mimi nipo na kama unavyojua sina mke na mimi mwaminifu ujue shemeji. Oh.
Mke wangu, kunaendelea nini hapa?
Kuzini na mke wa mtu, yani nakusudia jirani yako, kuzini na mke wa rafiki yako, kuzini na mke wa karibu yako, yani mtu ambaye kwamba una uhusiano naye kiujamaa, ni makosa makubwa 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 mno. Nasaha tu, zina ni haramu mutlaqan, generally, sawa sawa ni jirani yako, sawa sawa ni rafiki yako, sawa sawa ni mtu wa karibu yako au ni mtu wa mbali. Zina ni haramu kwa sababu nafikiri imeenea, mashekhe wanizungumza kila siku, na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimekariri mambo haya, bali akasema wala taqrabu zina, usiikaribie. Kuikaribia ni ile muqaddimat na zile vitu ambavyo kwamba vinatangulia, kwa hivyo ni haramu. Lakini sasa kuzini na hawa watu ambao kwamba tumewataja ni vibaya zaidi na ni dhambi kubwa zaidi, ambao kwamba ni mambo yameenea hivi sasa, na makemeo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema niliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni dhambi gani kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Yani ni kosa gani nikilifanya kwa Mwenyezi Mungu lina madhambi makubwa na malipo yake au iqabu yake, mateso yake ni mengi? Mtume akamwambia ni kumjalia Mwenyezi Mungu na mshirika, yani kumshirikisha Allah na yeye amekuumba. Mfano, mzazi wako kakulea, kakuzaa, kakupa malezi mazuri, kakusomesha, alafu mpata kazi unamtendea wema mtu mwingine na yeye humtendei wema. Kwa hivyo walillahi almathal a'la, na kwa Mwenyezi Mungu haya yana mfano. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aona wivu, yeye kakuumba alafu wewe humwabudu na abudu kitu kingine. Alafu akamuuliza jambo lingine nini? Akamwambia jambo lingine, an taqtula waladaka khashyata an yut'ima ma'ak, ni kumuua mwanao ili makusudio unaechelea hakuna chakula, yani atakula pamoja na wewe, kwa hivyo chakula hakuna. Haya masala ndugu zangu Waislamu tutakuja kuyazungumzia kwa urefu. Sisi tunajua kwamba zama za ujahilia watoto ndio waliuawa. Hivi sasa hakuna kuua watoto. Mtu anaweza akauliza itakuwaje mtu amuue mwanawe? Lakini kisasa pia inawezekana kumuua mwanao kwa lengo tu la kwamba mimi sina uwezo wa kumlisha. Abortion, al-ijhadh, inaitwa al-ijhadh Kiarabu, abortion. Kufanya abortion ni masala tutakuja kuyafungua, wanachuoni wanasemaje. Lakini abortion ile ukiifanya, huyu mtoto namtoa kwa sababu mimi nimeshindwa na ulezi, nitawalisha nini? Makosa. Mwenyezi Mungu anasema yeye anawaruzuku nyinyi pamoja na hawa mnaowazaa, sio kazi yako. Ikiwa lengo ni hili, ni makosa. Kwa hivyo Mtume akakataza hili ya kwamba umuue mwanao kwa sababu unaichelea kumlisha. Alafu la mwisho akasema antazni bihalila tijarika, uzini na mke wa rafiki yako au wa jirani yako. Ni ubaya zaidi. Jirani yako ndiye wa kwanza ambaye kwamba ukipata majanga anakusaidia. Sasa alafu mfanyie wadui, uzini na mkewe, tembee na mkewe. Ndugu yako, jirani yako na jamaa yako wa karibu ni watu ambao kwamba mapema sana ukipatikana na dhiki basi anakusaidia. Leo ikiwa mtu anaweza kukulipia nyumba, anaweza kukulipia chochote ambacho kwamba umekikosa, huyu ndiye rafiki wa kweli. Lakini mwisho umemzunguka, umekuja unataka kuharibu nyumba yake. Kwanza kuharibu nyumba za watu pia ni makosa makubwa mno. Basi usizini naye, lakini uharibu nyumba, kwamba mumeo hafai, mumeo afanya hivi, mumeo akuendea kinyume. Hizi ni katika wasail, katika njia za kuharibu nyumba za watu. Na hawa ni katika watu ambao kwamba ni watumishi wa Ibilisi. Hawa kuharibu nyumba za watu. Ibilisi na mamlaka yake kule baharini, ana ufalme wake, askari wake hutoka kila siku hapa ardhini wanatembea. Na mmoja akifanya makubwa zaidi, basi kule apandishwa cheo kwa Ibilisi, ambiwa wewe ni askari mzuri. Sasa katika askari ambao kwamba watapandishwa cheo ni watu ambao watakuja kuharibu nyumba za watu. Ataenda kuulizwa na Ibilisi, je, wewe umefanya kazi gani kubwa leo? Atasema yule askari, mimi nimepambana na ndoa ya mtu mpaka nimeiharibu. Sasa wewe unaharibu nyumba ya mtu, Tena umekuja nyumbani kwa rafiki yako, pengine alikuwa best man wako katika ndoa, alikuwa chandama, tunazungumza katika lugha hivi sasa. Lakini mwisho wewe ukija nyumbani, oh shemegi sijui, shemegi sijui, kumbe lengo na madhumuni ni kuharibu hii ndoa yake. Makosa. Tukizungumza hivi ndugu zangu Waislamu, tugeuze shilingi upande wa pili. Isiwe tu ni wanaume ndio tunawakemea ya kwamba wanaharibu ndoa za watu, lakini pia tuzungumzie wanawake. Wanawake pia wanaweza kuwa ni sababu ya kuharibu ndoa za waume wengine, na hili lipo. Mimi maanake fujo sio wanaume tu ndugu zangu, lazima tuelewe, hata wanaume wana fujo zao, wanawake wana fujo zao. Leo mke utaona shemegi yangu mimi ninajua kwamba naenda kumwangalia Salim, namtembelea, nimekuja nyumbani kwake, nilipofika, haya Sheikh Salim yupo, mke ananiambia hayupo, ametoka. Sasa nafikiria hapa story kwisha, kulingana na kuchunga heshima, kwa sababu mnapokaa wawili ibilisi ni watatu na ataleta fitna. Lakini wewe unaondoka, huyu shemegi yako mke, yani mke wako rafiki yako, ah, shemegi mbona unaondoka haraka? Mbona ukija hutulii? Shemegi mbona nimekupikia chai ni yako hii yani maneno mengi anakughuri kiasi cha kwamba ukae ili unywe chai. Je, kuna ubaya? Hakuna ubaya. Lakini sasa wewe utakaa hapo na mke yule utamwona movements zimebadilika, anajipitisha pitisha, mwendo mbadilika, mpaka nguo zinamwanguka mbele yako, yani tafran tafash, mpaka mwisho unaona kwamba hapa unaghurika. Mwisho ndoa inaharibika, mwisho unazini na mke wa rafiki yako, mwisho unatembea na mume wa rafiki yako, ambapo kwamba haya ni makemeo. Ndugu zangu, wanawake wako wengi wanataka nusra, wanawake wako desperate, wanataka wanaume. Sisi tuko wapi ikiwa upambane na mke wa rafiki yako? Wengine hasa ufanya bidii aje pale, lakini amekuja na shopping, amemnunulia shopping karibu pick up nzima, amletee. Akiulizwa vya nini, vitu gani vya nini hivi, amwambia ah, nimekununulia vyako tu hivi, lakini usije ukamwambia bwana wako. Sasa ikiwa ni vyangu, si ni vyangu mimi na bwanangu, kwa nini nisimwambie bwanangu? Kwa hivyo hapa utaona kuna question mark, kuna matatizo. Mwisho utaona njia ni hiyo hiyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekataza na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Hebu tuepukeni ndugu zangu Waislamu, abstain. Mwenyezi Mungu atunusuru.